Mwangaza Digital leo imekutana na kijana ambaye anajishughulisha hapa na biashara mbalimbali za machinga, lakini pia anajishughulisha na sanaa ya ufumaji kofia. Tumkaribishe atuambie jina lake, anaitwa nani na kwa nini aliamua kuingia kwenye shughuli ya ufumaji wa kofia na ameianza mwaka gani, nini ambacho kilimvutia na amejifunza kwa nani. Karibu sana, tunazungumza na nani na unaishi wapi?
Unaongea na Robert Mushi.
Unaishi wapi Robert?
Naishi Dodoma maili 2.
Maili 2. Tunakuona hapa una biashara ya machinga, lakini pia unaendelea na shughuli nzima ya zoezi la ufumaji wa kofia. Ni kwa nini uliamua kuwa mfumaji wa kofia? Umejifunza wapi na umeanza mwaka gani?
Hii kazi nimejifunza kwenye chuo ambacho sio rasmi, kwa watu ambao walikuwa wanaifanya hii kazi nikajifunza kwao.
Nini kilikuvutia
Kilichonivutia kwanza, nilikuwa naipenda hii kazi na pia niliona inafaa kwa ajili ya kuongeza kipato changu, sababu mimi ni machinga, ni mjasiriamali. Nikaona pia na hii nikiwa nafanya itaongeza kipato zaidi na muda wangu mwingi nitakuwa niko busy, sitakuwa na muda wa kupoteza. Ndio kilichonivutia zaidi,
kujiongezea kipato?
kujiongezea kipato.
Umeanza mwaka gani?
Mwaka kamili nilioanza sikumbuki, lakini ni kati ya miaka ya 2018 19.
Dhima yako ilikuwa kujiongezea kipato. Je, lengo limetimia mara baada ya kuanza kufuma hizi kofia?
Kipato kimeongezeka kulingani kwa sababu sikuwa nafanya na ninachokipata humu sikuwa nakipata. Kwa hiyo sasa hivi ninavyokipata naona kwamba kipato changu kimeongezeka kulingana na nilivyokuwa nafanya tu machinga peke yake. Unakuja unafungua kazi, unakaa labda masaa matatu manne hujauza, lakini unapokuwa unafanya kazi kama hii, ule muda ambao unakuwa sina mteja, kwa hiyo unakuwa nafanya hii kazi najitengenezea pesa.
Ni aina gani za kofia unazozitengeneza?
Nafuma vibandiko, nafuma kepu, pama na skafu au mwingine chochote anachokuja nacho akiwa na idea mimi naweza nikafanya.
Bei.
Idea ya kitu anachotaka.
Okay. Na watu wanajitokeza wenye idea tofauti ambao wanahitaji kufumiwa kofia.
Wanajitokeza.
Kila kofia ina gharama yake, ina bei yake, ama bei ni moja?
Hapana, kila kofia ina bei yake.
Haya, tuanze na hii kofia ambayo nimeikamata hapa. Bei yake shingapi na inaitwaje hii kofia?
Hii bei yake hapa ni shilingi 12,000.
Anza bei yake.
Bei yake hapa nauza 12,000.
Na ni inaitwaje hii kofia?
12,000. Ni mzula huu, ni mzula, unakaa kama mzula kichwani. Afu hii hapa ni kibandiko. Hii kibandiko hii naiuza shilingi 10,000. Nauza 10,000. Hii ni pama. Pama hii hapa naiuza shilingi 15,000. Nikiwa na kepu pia naziuza 15,000 mpaka 20,000 kulingana na mtu ana nywele za aina gani. Kama nywele ni kubwa, kwa hiyo kofia inakuwa ni kubwa, nafuma mpaka 20,000.
Kwa nini pama na kofia ndo zimeonekana kuwa na bei kubwa kidogo, shilingi 15,000 tofauti na hizo zingine?
Kwa sababu pia ufumaji wake unachukua muda mwingi kidogo. Ndio maana na bei yake inakuwa ni kubwa. Inachukua muda mwingi kuifuma, inatumia pia material mengi, ndio maana bei yake pia inakuwa kidogo iko juu.
Kwa siku unafuma kofia ngapi?
Kwa siku inategemea na ninafuma kofia ya aina gani. Kwa mfano kama hii hapa kwa siku naweza nikafuma 2. Na pia nakuwa sina muda, sina ile kujua kabisa nafuma vipi au nafuma ngapi, kwa sababu mimi muda ninaotumia ni baada ya kufungua kazi yangu ya umachinga. Baada ya kuifungua ndo naanza kufuma. Kwa hiyo mimi sina ule muda wa kusema kuanzia asubuhi mpaka jioni nafuma. Sijawa rasmi kwa ajili ya kazi hiyo hapo. Japo nina idea hiyo, nitakuja nitakuwa ni rasmi, nitakuwa nafanya biashara hizi. Sababu ni biashara ambayo naona inanilipa.
Katika kuzungumza kwamba inakulipa, labda ni kitu gani ambacho umeweza kufanikiwa baada ya kufuma hizi kofia? Zimekuingizia mafanikio gani umeyapata kupitia hizi kofia?
Faida ninazozipata kwanza ni kuweza Kuihudumia familia yangu inachangia kwa asilimia kubwa, kwa sababu hela ninayoipata na uwezo wa kuiweka yenyewe kama yenyewe, kwa sababu haihusiani na biashara ambayo ndo nilipoweka mtaji wangu mwingi. Kwa hiyo inafanya kama emergency na hela yake naifanya kama emergency na naifanyia vitu vile ambavyo ni kama emergency niseme.
Wewe ni kijana, tukijue kidogo kiwango chako cha elimu.
Ndio. Kiwango changu cha elimu ni form 4. Nimeishia kidato cha 4.
Sawa.
Ndio.
Kuna vijana wengi kama wewe, wenye nguvu kama wewe.
Ndio. Ndio.
Wewe tunaona unapambana kujipatia angalau chochote kitu ili mkono uweze kwenda kinywani na uweze kusukuma gurudumu la maendeleo la taifa hili la Tanzania.
Ni kweli. Ndio. Ndio.
Kuna wengine hawaoni maana yoyote ya kujishughulisha. Wapo tu huko vijiweni wanakunywa kahawa, wapo vijiweni wanacheza bao, wapo huko vijiweni wametulia tu, hawafanyi shughuli yoyote.
Ndio.
Unawapa ujumbe gani?
Mi ujumbe ninaowapa ni kwamba sisi kama vijana tunatakiwa tuangalie baadaye, sisi baada ya kuwa vijana tutakuwa kina nani, tutakuwa wa baba, tutakuja kuwa wazee. Kwa hiyo tutakuwa ni watu ambao wenye hali gani au ni watu wenye vipato gani. Na kipato kama tutashindwa kukitengeneza wakati tukiwa vijana tuna nguvu, basi baadaye huko kadri umri unavyosonga, basi na hata namna ya kutengeneza kipato itakuwa ni ndogo, kwa sababu nguvu itakuwa nayo imepungua. Kwa hiyo mimi nashauri vijana wenzangu tukomae, tupambane, muda ndo huu, ujana ndo huu, bado tukiwa na nguvu. Hata kama hatuna hizo ajira rasmi, lakini kwenye yani tutumie nguvu zetu tulizonazo na akili zetu tulizonazo kwa muda huu, sababu muda usubiri. Muda usubiri. Tunahitaji kupata vipato tu, familia ziendelee. Tunaangaliwa na sisi kwamba baadaye tutakuwa kina nani.
Nini matarajio yako? Na umesema kwa siku zinatoka ngapi hizi? Kwa siku unauza ngapi?
Kwa siku naweza nikauza 2, 1,
Si haba.
Lakini kuna wakati pia mambo yakiwa mazuri naweza nikauza zaidi ya hapo hata 3, 4. Kwa hiyo ni kazi ambayo haina kiwango rasmi cha kusema kwa siku nitauza ngapi.
Matarajio yako ni yapi? Ni kuendelea kutuuzia hapa hapa soko la Majengo, ni kuendelea kutuuzia hapa hapa Watanzania, ama kuna malengo mengine makubwa unayoyafikiria kupitia hizi kofia?
Malengo yangu mimi nafikiria nije niwe mtu mkubwa kwenye hizi kazi za sanaa. Nikiwa niweze kutafuta hela, niweze kuwa hata na mashine pia. Kwa sababu naona wenzangu wanafanya na mashine, naona kama wao wanafanya kwa wepesi zaidi. Japo ya mashine, kwa kufanya na mashine inakuwa sio bora kama ilivyo hizi, lakini natamani nayo niwe nazo ili niweze kuongeza kipato zaidi.
Changamoto unazozipitia katika ufumaji ni changamoto zipi? Ndio hizo kukosekana kwa mashine, si ndio? Okay.
Kama ningepata mashine kazi ingekuwa nyepesi zaidi na ningepata kipato zaidi.
Mtazamaji wa Mwangaza Digital muda huu anaweza kawa amependezwa na kazi yako hii unayoifanya ufumaji. Anakupataje pataje kama akitaka kuagiza kofia moja hapo?
Kwa mawasiliano yangu ni 0765 57 9865.
Rudia tena.
0765 57 9865.
Unapatikana wapi?
Napatikana Dodoma Majengo kikazi, makazi yangu nakoishi ni maili 2 Dodoma hapa.
Asante.
Asante.